Katika hali ya kusikitisha, Mdoli na Baba Karobo wametekwa na baba yake mdogo na Mdoli walipoenda kumkomboa Karobo, na wamefosiwa kila mmoja aende na mtu wake. Yaani baba yake mdogo na Mdoli anahitaji kumalizana na Mdoli, halafu kuna jambazi mmoja amesema yeye ashughulike na Baba Karobo. Je, wanataka kuwafanya nini?
Hebu dili na huyu ng'ombe wa kiume. Mimi nataka nimalizane na huyu mdoli.
Lakini katika hii update, katika vitu ambavyo vinaendelea location, kuna kitu Baba Karobo amekizungumza. Anasema mama yake na Joan kwa maana ya Zebu ni mke wake. Sasa nikajiuliza why, akasema huyu mama Joan kwa maana ya Zebu aliwahi kuzaa na Baba Karobo, alafu akatupiwa dongoso, yani uchawi, akakimbia pamoja na mtoto. Alafu katika hali isiyokuwa ya kawaida tunakuja kumuona Joan akiwa na urafiki mzuri sana na Baba Karobo, ingawa hafahamu kwamba huyu ni baba yake. Sasa mpaka sasa maana yake Baba Karobo ana wake wawili, atakuwa na Mdoli lakini pia atakuwa na mama yake na Joan kwa maana ya Zebu. Hebu tumsikilize hapa Baba Karobo akilifafanua hili kwa kina.
Mzazi mwenzangu.
Sina baya, sijarogwa.
Huyu mzazi alilogwa, alikimbia na mtoto. Sasa damu ni nzito kuliko maji. Joan anampenda sana baba Karobo.
Anampenda Baba Karobo na mdoli, imagine. Anamkataa mama yake. Mtoto anampenda mdoli kuliko mama yake.
Na katika jambo ambalo linanifurahisha katika yote ni pale ambapo inaonekana kichupa au kisoda ameenda kwa Baba Karobo na Mdoli kuweza kuwakomboa.
Simameni hapo hapo. Kitingishika tunakulipua.
Maswali yanakuwa mengi, hasa tukitaka tufahamu kuna vitu gani nyuma ya pazia. Cha kwanza, jana nilikwambia Baba Karobo inawezekana akawa amezimia, si ndio? Na akaja kuzinduka. Sasa ni yupi alimpatia taarifa kwamba Karobo yupo mahali fulani, ingawa baba mdogo alisema tayari ameshamuua, kama nakumbuka eh?
Kama utasikia kuwa binti yako nilishammaliza kitambo tu, na nimewapigia tu kuwajuza sehemu ya kuja kuchukua mwili wake.
Nikawaambia kwamba yawezekana Karobo hajafa ila ametekwa na baba mdogo anahitaji kitu fulani. So mpaka Mdoli na Baba Karobo anafika katika eneo la tukio na kutekwa, yawezekana walipigiwa simu na kupewa maagizo, ama pale ambapo Mdoli alikuwa anazungumza na huyo baba yake mdogo, halafu Baba Karobo akaanguka chini, simu ilikuwa haijakatwa, si ndio? Kwa hiyo inawezekana alimwambia ili kumpata ama ili kuipata maiti ya Karobo, njooni sehemu fulani, na walipofika wakatekwa. Na kama sio hivyo, basi yawezekana mganga mfupi alikuja kuwasaidia Baba Karobo na Mdoli kwa kuweza kuwaelekeza ni mahali gani ambapo Karobo anapatikana. Sio kama nipata hapo. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, tumalizie segment kama mbili tatu hivi za muhimu sana kuweza kuzifahamu, kwa sababu hii ni update kutoka location. And wakiwa location, Baba Karobo ameweza kumtambulisha actor mmoja ambaye atakuja kuonekana ni bodyguard wa Mdoli, ni huyo hapo nyuma. Na sababu za kuwa na bodyguard, kwa maana ya Mdoli kuwa na bodyguard, ni kutafutwa ama kusakamwa na watu tofauti. Cha kwanza, baba yake Mdoli anamtafuta sana Mdoli, lakini cha pili unakuja kumuona Sonia anamtafuta sana Mdoli, lakini bado kuna Pasa na yeye anamtafuta sana Mdoli. Hivi ndivyo ambavyo Baba Karobo ama Baba Joan aliweza kuzungumza wakiwa location.
Huyu jamaa kuanzia leo mtakuwa mnamuona nyuma ya mdoli. Maana yule kama ananitafuta, Sonia ananitafuta. Atapata kitu kizito.
Unatamani kumuona KP katika hii series ya Binti Yangu na unatamani acheze kama nani? Haya ni maoni ambayo endapo yakikusanywa mnaweza mkapata bahati ya kumuona KP katika series ya Binti Yangu. Kwa leo sikuwa na mengi sana, lakini haya machache nafikiri yamekupatia ABC, hasa kuamini kwamba Baba Karobo hajafa, ni mzima wa afya, lakini pili kujua kwamba Karobo naye hajafa bali ni mzima wa afya, na tatu kufahamu kwamba Kichupa au Kisoda ameenda kumkomboa Mdoli pamoja na Baba Karobo. I don't know if kama atafanikiwa au na yeye atatekwa, kwa sababu ameonekana akiwa na bastola, si ndio?
Yes.
Simameni hapo hapo. Kitingishika tunakulipua.
Kamecheka.
Nini sasa?
Kajinga kaka.
Yule pale anachekesha.
Kwa nini ucheke? Kwa nini ucheke? Wewe kwa nini ucheke?
Yule pale anachekesha nini?
Jamani tuko kwenye sikia, huyu hafai kuwa jambazi.
Haufai kuwa jambazi.
But hatujui reaction kati ya Mdoli na mama yake na Joan kwa maana ya Zebu wakija kujuana kwamba hawa wote ni wake wa Baba Karobo. Je, Mdoli atakubali kweli kuwa mke wa Baba Karobo au hata tamani kuonekana kwamba ni mke ambaye ana mke mwenzake pembeni? Unajua yeye wake wenza inakuwa ni ngumu sana. Na muda huo hatujui kipindi Sonia anaolewa na Baba Karobo, je, huyu Zebu kwa maana ya mama yake na Joan alikuwa ni nani kwa kipindi hiko? Alikuwa ni mchumba, alikuwa na mimba, I don't know. Na hapa unapaswa kunukuu jambo la msingi sana kabla sijaondoka. Jana nikupatia update kwamba Joan na Kichupa au Kisoda walikuwa wanasema urithi wa nyumba ni wao. Nikajiuliza, imekuwaje Joan kuwa moja kati ya watoto wa Baba Karobo? So leo tunajua kwamba okay, kumbe Zebu alishawahi kuzaa na Baba Karobo hapo zamani na ndio maana huyu mtoto ni damu yake. So kama ni kweli atakufa huko mbele kwa sababu za ABC, basi tunaamini kwamba, tutafahamu kwamba Joan ni mtoto wa Baba Karobo na Zebu au mama yake alikimbia baada ya kupigwa dongoso la kichawi, na aliyempiga dongoso la kichawi najua sehemu nyingine ni Sonia, si ndio bana? And sijamuona Kizibo hili eneo. Huyu mwanamke sijajua. Anyway, inawezekana yeye ndiye ambaye anashuti hizi behind the scene kwa sababu yupo nyumbani na tunafahamu kwamba Baba Karobo mpaka sasa alidondoka chini na hatujui mwafaka wake utakuwaje kwa sababu tunaingoja next episode. Lakini kama Baba Karobo na Mdoli wametekwa, Kizibo yuko wapi na anafanya kitu gani? Usikute na yeye anahusika kwenye hii game. Anyway, kwa leo tuishie hapa. Make sure una like video hii kisha unafinya na subscribe ili kupata update kwa saa husika. Then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond if possible. Bye.
Mzazi mwenzangu.
Sina baya, sijalogwa.
Huyu mzazi alilogwa, alikimbia na mtoto. Sasa damu ni nzito kuliko maji. Joan anampenda sana baba Karobo. Huyu hapa bana alikosa chakula.
Anampenda Bakarobo na mdoli, imagine. Ananikataa mama yake. Mtoto anampenda mdoli kuliko mama yake.